Tumeona leo hapa wazazi wameweza kuanza kujenga ukuta wenyewe kiwango cha 70% na bado wako tayari kuendelea kushirikiana ili kumalizia sehemu iliyobaki. Na ndio maana mimi leo kama mwananchi mwenzao, lakini pia kama mbunge wa jimbo hili la Arusha, nikasema niunge mkono jitihada zao kwa kuwachangia shilingi milioni 5 ili waweze kuendeleza jitihada hizo. Lakini tumeona pia kuna mawazo mengi sana ya ubunifu. Wanataka watengeneze karakana ya shule. Wanataka wawe na mafundi ambao watakuwa wanashona uniform kwa ajili ya watoto wao pamoja na watu wengine kama sehemu ya kipato cha shule. Wanataka pia wawe na sehemu ya welding ili leo wanavyojenga majengo kama haya wakihitaji magrili, basi kupitia elimu wanayowapa watoto waweze kutengeneza hivyo vitu. Kwa hiyo unaona kabisa kuna maono kwenye uongozi wa shule hii. Kwa hiyo na mimi binafsi nikasema nishirikiane pia na wenzangu ili tuweze kuunga mkono jitihada hizi, kwa sababu wameweka mbele taaluma. Wanahitaji pia kupata mashine kwa ajili ya photocopy machine kwa ajili ya kudurufu mitihani yao. Wanataka wanafanya mitihani kila mwezi kwa ajili ya kujipima. Na wakasema gharama yake kama milioni 2,700,000. Nimesema na wenyewe nitawachangia kwa sababu naamini kwamba elimu ni kipaumbele kikubwa sana. Walihitaji vifaa pia kama kompyuta kwa maana ya laptop na desktop ambazo leo nimekabidhi kama sehemu ya kuunga mkono jitihada hizo. Tunafahamu kwamba sisi watu wa Arusha tunaweka kipaumbele kikubwa sana kwenye elimu. Kwa ninapoona shule yoyote ambayo inaweka jitihada kwenye elimu, kama mbunge lazima niwaunge mkono. Kwa maana hata juzi nilifanya kikao pale shule ya msingi Kaloleni. Tulizungumza na wazazi, tukawashauri umuhimu wa wazazi kujitoa kwenye kuendeleza shule zao. Na wao pia walikuwa na changamoto kama hii ya kujenga ukuta. Nao pia nimewaahidi kwamba nitawapatia shilingi milioni 5 ikiwa na wao wazazi wataanza jitihada hizo za kuanza kujenga ukuta huo. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu na nyinyi mnajua kwamba elimu ni kipaumbele changu cha muda mrefu, na nikimwona mtu yeyote anaipa elimu thamani, lazima na mimi pia nikubali kuwa sehemu yake. Lakini jambo la kipekee kabisa, tunaye mwalimu mkuu wa shule hii, ni mwalimu wa mfano, ni mwalimu ambaye anastahili kuigwa, ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuwashirikisha wazazi kwenye maendeleo ya shule, ni mwalimu ambaye ni mbunifu, ni mwalimu ambaye unaona kabisa kazi anaifanya kutoka moyoni. Kwa hiyo kama kuna zawadi zinatolewa kwa wafanyakazi bora, mimi nadhani huyu mwalimu Ridhiwani naye pia ni miongoni mwa walimu ambao wanastahili kufikiriwa kwa sababu matendo yake yameonekana kwenye shule hii. Na mwisho kabisa kabisa ni mshukuru Mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa Mbise, na wenye viti wake wote wa mitaa kwenye kata hii ya Muriety kwa kazi kubwa wanayoifanya, kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa na kwa masuala mengi sana ya maendeleo ambayo anayafanya kwenye maeneo mbalimbali.
Tuliweza kufanya zaidi ya mwaka tangu shule yetu kufunguliwa, lakini pia tukamwalika mgeni rasmi wetu ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Arusha mjini, Mheshimiwa Mashaka Gambo, kuhakikisha kwamba zoezi lile ambayo limeungwa na wananchi linaenda kufanyiwa kazi na linafika mbele. Na nyie ni mashahidi kwamba mmeona mbunge ameweza kutusapoti vitu vingi sana. Japo akiwa mkuu wa wilaya, akiwa mkuu wa mkoa, alikuwa ametusapoti kuhakikisha kwamba uwanja huu unapatikana na mwisho wa yote tumepata shule. Kwa hiyo hapa mmeona kwamba tumeahidi kwamba tutahakikisha kwamba tutaiunga juhudi za wananchi mkono kuhakikisha kwamba tunajenga uzio eneo la shule hii ya Msasani. Lakini pia kuna vifaa kama ilivyosemwa na shule na kamati ya shule kwamba kuna mahitaji mbalimbali, ndio pale tulivyoona kuhakikisha kwamba tumepata na tumekamilisha moja kwa moja tumepata. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wananchi, niwaombe wananchi wenzangu, isiwe Msasani tu. Kata ya Muriety na shule nne. Kuna shule ya Msasani, kuna shule ya Terati na kuna shule ya Losio na Nadosoito na Kisimani tano na Kisimani. Niwaombe jamani, tuhakikishe kwamba tunaweka connection na wananchi, tuhakikishe kwamba tunashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba maendeleo tunaleta wenyewe tukishirikiana na serikali.
Kwa majina naitwa Greton Yora Mnyaulingo, ni mkazi wa Msasani, kata ya Muriety. Kifupi nilikuwa nazungumzia kuhusu swala la Mheshimiwa Gambo kwa juhudi zake ya kutusababisha sisi hapa katika kata yetu tukapata shule ya msingi Msasani. Kiukweli ni msiba muda mrefu, ni kilio cha muda mrefu, wananchi tulikuwa tukilia tukiomba shule sababu shule ziko mbali. Watoto wengi walikuwa wanapata shida sana, lakini baada ya kumpata mkuu wa mkoa Kwa kipindi kile ambapo alikuwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Gambo, akaonyesha jitihada na juhudi nyingi, hatimaye tukapata eneo hili na hata tukaona shule inajengwa. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunaona kama ni ndoto. Na mpaka sasa tunajivunia kuwepo na kuwa na mheshimiwa wetu mbunge ambaye alikuwa mkuu wa mkoa na sasa ni mbunge. Kwa hiyo kifupi ni jitihada zake, pamoja na kwamba ni serikali kwa ujumla, lakini kama sio yeye jitihada zake tusingepata hii shule mpaka sasa. Watoto wanasoma karibu, kila mahali sasa hivi kuna shule. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Gambo. Jengo ni zuri kiukweli. Na bila kupepesa macho, jengo hili, shule hii ni shule ya kwanza katika jiji la Arusha. Shule nzuri yenye gorofa ambayo hata watu wakipita hapa ambao ni wageni bila kuandika maandishi kama ni shule wanadhani kama ni hoteli, lakini kumbe ni shule ya msingi Msasani ambayo iko hapa kwa Morombo, kata ya Muriety. Kwa hiyo ni jengo zuri, tunajivunia jengo zuri, lakini pia walimu tunao ni wazuri. Tunashirikiana vizuri, lakini pia wazazi wana mwitiko mzuri. Nafikiri mnaona kuna ukuta umejengwa hapo, ukuta umejengwa na wazazi, lakini yote ni kwa sababu ya jitihada za mheshimiwa, ametuonyesha njia mpaka tukafanya haya ambayo tumefanya.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ridhiwani Ridhiwani, ndio mwalimu mkuu shule ya msingi Msasani. Shule hii ilianza tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2020, ilipewa usajili wa namba 18270. Shule hii ilianza kutumia wanafunzi, yani wanafunzi walianza kukaa darasani kuanza kusoma tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020. Shule hii ilikuwa na wanafunzi 541 ambao walihamishiwa kutoka shule ya msingi Muriety Darajani kwa ajili ya kupunguza msongamano uliokuwa kule. Serikali iliona kwamba wananchi wanateseka sana. Kwanza kabisa ni kwa jitihada za serikali ya awamu ya 5 na awamu ya 6 wameona kwamba jinsi gani ya kuweza kusaidia wananchi. Lakini mpaka sasa mwaka huu 2021 tumesajili wanafunzi. Shule hii ina wanafunzi 1493 na walimu 19. Katika hapo tunahakikisha katika swala zima utendaji kazi kwa namna moja au nyingine unaweza kufanikiwa kwa ufanisi wale ya juu. Tulipoanza shuleni hapa, cha kwanza kabisa tuliweza kukaa na wazazi na kuwa na mpango kazi wa shule. Yaani kwamba tunalazima tuwe na mpango kazi wa maendeleo ya shule, tunataka nini kufanyika ndani ya mwaka mmoja. Miongoni mwa mpango kazi ambao tuko tumejiweka kukamilisha ndani ya mwaka mmoja ilikuwa ni uzio. Na uzio tulisema sisi kauli mbiu yetu ni elimu na uzalendo, huku tukiongeza kwa kusema hatusubiri serikali, sisi tunaanza, serikali inafuata. Kwa mantiki ya kwamba uzio ambao mmeuona ambao una viwango vya kimataifa, hakuna mchango wote mwanasiasa wala mtu yote, za wazazi wenyewe, kuanzia kuchimba mpaka kuujenga kwa gharama zao. Kwa hiyo wazazi wakishirikishwa wanaweza kufanya. Kwa hiyo lengo letu linaweza kufanikisha siku birthday ya mwaka mmoja ni kusherehekea kwamba tumeweza kufikisha lengo hili ambalo tulilipanga mwaka jana. Lakini jambo la pili tuliweza kupanga kwamba tunahitaji kutengeneza historia. Haina maana kwamba hakuna sehemu iliyoandikwa kwamba shule ya serikali haiwezi kuwa na viwango na hadhi kama shule binafsi. Tunataka kuona kwamba mzazi mnyonge, mwananchi akimpeleka mtoto wake shule ya serikali hana tofauti na anayempeleka shule ya binafsi. Kwa mantiki hiyo, umeona leo tumekuja kufanya harambee moja kwa kupata geti kuu ambalo linaendana na ukuta, na hilo tumeweza kufanikiwa. Lakini pili, katika swala la harambee kuweza kumaliza kipande kidogo ambacho kibaki cha wazazi, na hilo linaenda kufanikiwa. Lakini jambo la tatu, tunahitaji kuona kubadilisha mfumo mzima wa ufundishaji. Tunatoka kwenye analogia tuende kwenye digitali. Tufahamu ya kwamba dunia imebadilika. Ndio maana hata kauli mbiu inazingatia kuhusu TEHAMA. Na sisi tunataka kuunga serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tuna uwezo wa kufanya hili kwa kupitia TEHAMA. Ndoto yetu ni kwamba mwaka 2022 watoto wa shule ya msingi Msasani, shule ya serikali, shule ambao wanasema Kayumba, itakuwa ni shule ambayo inatumia digitali kuanzia uandalizi wa maandalio, kuanzia kufundisha, na maanisha kwamba hata uandaji wa matokeo ni mfumo wa digitali. Tunataka kuadhirisha kwamba hata shule ya serikali inaweza kuwa na hadhi katika wale ambao wanaweza kupeleka shule binafsi. Mama huyu ambaye ni mnyonge, baba huyu ambaye ni mnyonge, naye apate hadhi na kawaida kama yule anayepata kwenye shule binafsi. Lakini jambo la tatu, tunataka kuendelea katika swala zima kukuza taaluma, kuhakikisha kwamba serikali imejenga majengo yanafaa, lakini taaluma nayo iweze kuwa ya kipaumbele. Tutatengeneza miundombinu kwa mfano katika swala zima la kuwa kwamba taaluma inakidhi vigezo husika. Lakini mwisho kabisa na yote, wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mheshimiwa mbunge hajawahi kufika hapa ndani ya mwaka mmoja. Leo tumemwalika, amefika, ameona kama yuko kwenye sayari nyingine. Na hiyo wakati ni mkazi wa Muriety, lakini ameona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana.